Tulia Street Talent Competition 2024, huu ni msimu wa tano. Tayari tupo katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mbeya, au sio? Lakini kikubwa zaidi ambacho tuko nacho ni kupiga stori na majaji ambao wamefika kwa ajili ya utambulisho kwa namna moja au nyingine na mambo mazuri ambayo yako hapa. Mkono wangu huu hapa ni Chief Judge Mwasiti. Huu ni msimu wa pili anahudhuria tamasha la Tulia Street Talent kwa mwaka 2024 na ni msimu wa tano. Mwasiti, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Shwari? Za safari?
Fresh.
Umeflight vizuri kabisa. Mbeya unaionaje mwaka huu?
Baridi.
Baridi? Joto bwana wewe ninavyoona.
Sijalala.
Kwa umekesha?
Lakini it's a good weather by the way.
Okay, tuzungumze moja kwa moja kwenye tamasha. Of course ulikuwa chief judge mwaka jana, mwaka huu pia ni chief judge. Experience ya mwaka jana kwenye talent za Mbeya, umeionaje?
Vipaji vyetu vimeenda. Vimeenda na tumeviona majukwaa makubwa. Nipe tano ndugu judge.
Tena.
Tumefanya kazi nzuri last year. So yes, so hopefully this year pia tutafanya vizuri zaidi.
Okay. Mwaka huu tuna vipengele ambavyo kipengele ambacho kimeongezwa, DJ mixing. Umeona bwana, tupate kushare nini ambacho unatamani kukiona kwa judge, kwa wale washiriki ambao kipengele chao kimeongezwa.
Mimi nataka kuona watu hype. Nataka kuwa hyped kwa sababu tunaamini DJing ni kazi moja ambayo ni entertainment kubwa sana na ni kiungo kikubwa sana kwenye muziki, kwenye kudance, kote huko. Kwa hiyo tunaamini tunataka kuona skills ndio kitu muhimu.
Okay.
Kwa sababu ukituonyesha skills na maana wewe ni DJ bora kweli.
DJ bora kabisa. Kwa washiriki ambao wanategemea kukaa kwenye jukwaa la Tulia Street Talent, lolote likiwa kama chief judge la kuambia,
Creative tunautaka na upekee. Ubunifu na upekee ni kitu muhimu sana kwenye mashindano.
usiwe yule yule.
Okay, wewe tunakuweka tu pembeni mapema kwa uzuri bila ghasia. Creative na upekee.
Yeah.
Talent huwa inakuja, lakini kuna watu ambao hawana talent lakini wako creative na wana kitu ambacho wengine hawana. Wanasonga.
Au sio? Chief Judge umemsikia? Kwa wewe ni mshiriki, inabidi uwe una upekee fulani hivi na ubunifu wa kutosha kabisa. Brother vipi?
Eh, bwana safi.
Tumeenda mbali.
Ah, tupo hapa hapa round.
Bro, inakuwaje?
Unyama.
Shwari kabisa.
Poa poa.
Mambo yanaenda.
Fresh.
Tutegemee kuona kitu gani kama judge katika mambo ya fashion na vitu kama hizo?
Ah, of course tutegemea kuona ubunifu zaidi.
Katushonea suti huyo.
Yeah.
Kashona suti.
Kikubwa hapo mtaona ubunifu na vitu vya kipekee ambavyo mwaka jana havikuwepo, this time mtaviona.
Basi sawa, ni baadhi ya majaji ambao wameweza kuzungumza vitu vizuri kabisa. Cha msingi, siku tatu, tarehe 25, 26 na 27 tunakutana katika viwanja vya Uhasibu TIA Mbeya pale kuonesha kile ambacho uko nacho. Nasema kipaji chako fursa yako. Tulia Street Talent Competition.
Wasisahau tuna nani? Wasisahau tuna nani yetu kule.
Ndio chief judge
Kuna kijiji chetu kule.
Mwansekwa.
Waambie vizuri, waambie vizuri. Naomba waambie vizuri.
Tuna kijiji bwana, kiko Mwasenkwa, au sio? Hapo kwenda kupiga story na majaji, kuona lifestyle ya wasanii na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo kikubwa, njoo ushiriki na njoo ushuhudie burudani ambayo inapatikana ndani ya jiji la Mbeya. Tulia Street Talent Competition msimu wa 5.
Kipaji chako, fursa yako.
Tukutane TIA.